Yo, what's up, mambo vipi? This is Sheko TV na mimi ni Chidi TZ. Ewana, leo tupo Mbezi hapa stendi ya Mbezi, tupo na dada fulani hivi ambaye tutapiga naye story mbili tatu. Bwana, kama tulivyozoea kuna shamla shamla ambazo zinafanywa na watoto wa kiume lakini pia na watoto wa kike, lakini kuna dada yetu yeye kidogo amekuwa tofauti katika utafutaji wake wa riziki, ameamua kufanya shughuli hii. Sasa twende tukapiga naye story mbili tatu, tutajua kuhusu yeye na ameanzia wapi na pia amefaidika nini kuhusu kazi hii hapa. Dada, habari yako?
Safi, mambo.
Safi kabisa, nikutana
Mimi naitwa Jesina Pius Crispin.
kutoka wapi?
Mimi nakaa Malamba Mawili lakini kwetu Mbeya.
Kwa hiyo umetoka Mbeya umekuja kufanya shughuli zako Dar es Salaam.
Nimetoka Mbeya nimekuja Dar es Salaam kufanya kazi na mwaka mmoja hapa Dar es Salaam.
Wana Sheko TV labda wangependa kujua maisha yako kwa ufupi, labda umeanzia wapi kazi yako mpaka hapo ulipofikia.
Kazi yangu mimi nimeanzia Mbeya. Mbeya nimefanya miaka kama tuseme kama 6, wa 7 sasa niko Dar es Salaam. Mimi ni mama watoto wawili na ni single mother. Naendesha bajaji huu mwaka wa 7. Hivyo kwa hiyo niliangalia nikaja Dar es Salaam nikaona Mbeya, mimi Mbeya nimeendesha muda mrefu na nina jina Mbeya kwa sababu ni dereva muda mrefu. Nilivyoona Mbeya sasa biashara imeshakuwa inasumbua, bajaji ni nyingi, barabara chache. Nikaja kuangalia na Dar es Salaam inakuwaje. Lakini nilipofika hapa nimeona kama kuna unafuu kidogo, ndio maana nimehamisha na bajaji yangu nimekuja nao Dar es Salaam.
Ndio. Je, ni changamoto gani labda ambazo unazipata kwenye kazi hii?
Changamoto ni nyingi kwa sababu mimi ni mwanamke, watu wengi wanadharau sana wanawake. Lakini kwa sababu nimeshaaga nyumbani na kutafuta hela, huwa napambana nazo. Lakini changamoto kwa sisi wanawake ni nyingi kwa sababu watu wengi wanadharau wanawake. Watu wengi wanadharau kwa sababu mtu anaweza kupanda bajaji akasema sina hela, anajua kabisa huna cha kumfanya. Ila kwa mimi sijaidhulumiwa hela. Akisema napambana nao na wananipa hela.
Kipindi umeanza kazi hii mpaka sasa hivi ulipofikia hapa, ni vitu gani au umenufaika na nini au labda kuna vitu gani ambavyo vimeongezeka katika maisha yako mpaka sasa hivi?
Cha kwanza naheshimiwa. Wanaume wananiheshimu, wanitongozi ovyo kwa sababu moja waniogopa. Kwa sababu nina maokoto yangu. Cha pili, nanufaika na kulea familia yangu. Watoto wangu wanaishi vizuri kama watoto wengine nilivyotaka. Cha tatu, nimepambana mpaka bajaji imekuwa yangu. Kwa hiyo mimi ni bosi, mimi ni dereva.
Labda tangu uanze harakati hizi za uendeshaji wa bajaji, ni tukio gani ambalo umeshawahi kukutana nalo kutokuja kulisahau?
Vitu ambavyo sitakuja kuvisahau ni pale nilipokuwa naanza kuendesha bajaji. Nilinyanyasika sana kiasi kwamba ningekuwa nakata tamaa nisingekuwa mimi leo naendesha bajaji. Hata hivyo kuna wenzangu tulianza wote kuendesha na walishindwa. Manyanyaso sana mwanzoni, usipokomaa hauwezi kuwa dereva bajaji.
Tunaona hapa wengi ambao upo nao wanafanya shughuli hizi za bajaji ni wanaume. Katika swala la kugombania mfano ni abiria, inakuwaje? Au labda unagombania nao vipi? Au labda wanakuwa kuna favor fulani wanakupa ama mnakuwa mnaishije?
Ninapokuwa nimeingia barabarani mimi nakuwa ni dereva bajaji, sio mama tena. Mimi nakuwa dereva bajaji, kwa hiyo na mimi napambana kama wao wanavyopambana. Yaani unajua yule mwanaume anatafuta hela na mimi mwanamke natafuta hela. Kwa hiyo yeye akinionea huruma mimi nadhani hatapata hela. Yaani madereva bajaji nilivyowaona. Kwa hiyo huwa tunakomaa, yeye akiita abiria na mimi naita abiria.
Moja kati ya sifa za mwanamke superwoman ni mchakalikaji, na wewe ni una sifa moja ya kati ya wanawake superwoman. Tunaweza tukasema hivyo, wewe ni superwoman. Je, kuna wanawake ambao wanakuangalia hapa sasa hivi wanakutazama, wenyewe wapo nyumbani, wenyewe hawajishughulishi na kazi yoyote, wenyewe wapo wanasubiri kuletewa na vitu kama hivyo, unawashauri nini?
Kwa miaka hii ya sasa nashauri kila binadamu aliyezaliwa na mama yake afanye kazi. Usimtegemee mtu kwa sababu kwa saizi unaweza kumtegemea mwanaume akakosa, utahisi anakudanganya. Ila ingia barabarani komaa, sio bajaji tu, hata kuuza vitu vingine, kuna kufanya biashara yoyote. Ila mwanamke anaye, yani binadamu yoyote, uwe mwanaume uwe mwanamke, pambana utafute hela.
Hata tungependa kujua una watoto wangapi, lakini pia na wana umri gani watoto wako?
Aha. Mimi na watoto wawili. Mmoja ameweza form 4 mwaka huu, wa pili ameweza 7 mwaka huu. Yeah.
Watoto wako wote hao umewasomesha kwa shughuli hizi hizi za uendeshaji wa bajaji?
Yeah, nimeanza kuonyesha bajaji wakati mtoto wangu wa kwanza yuko darasa kama la 3 la 4 hivi. Kwenye la 4 hivi. La 4 au la 5 nimeanza kuonyesha bajaji.
Na mpaka leo naendesha bajaji na sina mpango wa kuacha kuendesha bajaji.
Una neno gani la kumwambia rais wetu wa awamu hii Mama Samia ambaye pia ni mwanamke mwenzako?
Wanawake ni wengi sana wanaotamani udereva wa bajaji, ni wengi. Tungepata mikopo ya bajaji. Tupate mikopo ya bajaji wanawake, ili kila tukiwa unajua sisi wanawake ni nguvu kubwa sana. Tukiwa tuna bajaji zetu mambo yataenda sana. Kwa sababu mimi kweli nina bajaji yangu sawa, lakini sio wote wenye bajaji zao. Na ni wanawake wengi wanaotamani lakini wanashindwa waanzie wapi. Kama nilivyosema mwanzo, unapoanza bajaji kuna manyanyaso mengi sana. Sasa wengine wanakata tamaa, sio wote. Umeelewa? Sio wote wanaoweza kukaza. Kwa hiyo tukipata mikopo ya bajaji itakuwa rahisi sana kwa sisi wanawake, kwamba sasa na bajaji yangu, najua kabisa malengo haya ni yangu, kwa hiyo mambo yataenda. Yaani support kubwa ambayo tulikuwa tunaomba kwake ni mikopo ya bajaji.
Mimi nikushukuru sana na asante sana kwa ushirikiano wako.
Na asante, nashukuruni.
Asante sana.
Pamoja.